Ni mechi muhimu sana ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine inahitaji kurudisha ari kwenye kikosi cha Simba. Ni mechi ambayo tunaweza tukashuhudia kama ambacho tumekishuhudia, ambao wakicheza vizuri na kuwazuia Yanga. Dar City kama ilivyo kwa timu zingine, ligi daraja la kwanza wanaingia, wachezaji wao ni sehemu ya kujiuza pia kesho kwenye mchezo na Simba. Ukiwa sehemu ya Pablo, full mziki, tumalize kazi mapema ama utatoa nafasi kwa wengine ambao wamekuwa wapati nafasi hivi karibuni.
Na yeye namnukuu kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya Simba, anasema mchezo utakuwa mgumu, wapinzani hawana cha kupoteza kwa maana ya Dar City, na wanajua tuko katika kipindi kigumu, kwa hiyo watataka kutupa hofu ili kututoa mchezoni, lakini tuko tayari kuwakabili.
Wa club. Yeah.
Yapo maajabu au yapo katika mpira wa miguu huwa inawezekana, kwa maana ya timu ambayo inaonekana kuwa ndogo kuitoa timu kubwa ambayo inapewa nafasi ya kupata matokeo kwenye mchezo husika.
Ni kweli.
Lakini kwa Dar City na mimi itakuwa ni mtihani mkubwa sana kwa sababu uwanja wa Mkapa ni eneo la kujidai sana kwa Simba.
Nyumbani.
Ehe, wana press kwa hali ya juu sana, speed yao uwanjani wakiwa na mpira inakuwa ni kubwa sana, defending yao inakuwa ni nzuri sana, na bahati nzuri kwa upande wa Simba, kwa sababu umeniuliza, Mwalimu Pablo ana kila silaha ya kuweza kupata matokeo. Naamini matokeo ya michezo hii mitatu mfululizo inaweza yakawa ni wake up call kwa Simba, ama alarm ama kengele kwamba wanafanya tathmini ipi ya kurejea tena katika nguvu ama ushindani ule ambao watu wameuzoea. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi kwa Dar City, kwa sababu maswali inawezekana akawa mengi zaidi kwao na majibu yakakosekana, lakini kwa heshima pia mpira wa miguu, Dar City ambao kwa nukuu ya Pablo hawana cha kupoteza. Ni kweli hawana cha kupoteza, hawana cha kupoteza zaidi wangetaka kuonyesha umma wa Tanzania kwamba na wao wanataka kukabiliana na timu kama Simba, lakini waende kwa tahadhari, kwa sababu kimizania Simba ana silaha zote za kuwauliza maswali magumu sana Dar City kesho.